Ya makatibu wakuu, kwenye ngazi ya mawaziri na kwenye ngazi ya marais na wakuu wa nchi. Kwa hiyo cha msingi hapa katika kukabiliana na hizo changamoto ni kuongeza mtengamano katika ngazi hizi zote za jumuiya, kuhakikisha kwamba jumuiya inafanya kazi vizuri. Kwenye changamoto tunakaa tunajadiliana na tunafikia mwafaka. Mfano mzuri ni hii sheria ambayo imepitishwa leo, sheria ya takwimu ya Afrika Mashariki. Imepitia changamoto nyingi sana, imepitia mchakato mrefu sana, mwisho wa siku leo imeweza kupitishwa. Hiyo ndio spirit ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Huu mswada huu wa the East African Statistics Bureau Bill ni mswada muhimu sana, tukizingatia kwamba sasa tunataka twende kwenye sarafu moja, one currency, kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. So nchi sita tunataka tuwe na sarafu moja. Sasa huu mswada ulikuwa unarudishwa hususan sana sana kwa sababu sisi Tanzania kulikuwa kuna definitions ambazo tulikuwa tunataka au tafsiri ambazo zilikuwa kwenye mswada ambao tulikuwa tunataka kwamba zibadilishwe, na naweza niingie kwenye hizo technicalities, lakini sidhani kama watu nyumbani yani wangependa kuzijua, lakini niseme tu kwamba position ya Tanzania imeingizwa kwenye huu mswada na mswada umepita kwenye kusomwa mara ya pili na ya tatu, na tunampongeza sana naibu waziri wetu mpya Dr. Ndumbaro. Sio kwamba leo ameapishwa tu, lakini yeye ndio alikuwa instrumental kwenye kamati na kueleza kwa nini zile definitions zitoke jinsi zilivyoletwa na kamati na ziende kwenye tafsiri ambayo ina favor Tanzania kama nchi. Labda kwamba wale wajumbe wa bodi watakuwa ni watu huru, sio wale wakurugenzi wa zile.
Maana board members zitakuwa zinatoka kutoka nchi zote za Afrika Mashariki. Ndio sasa nchi hizi za Afrika Mashariki ziwe na uwezo wa kuchukua members ya hiyo boards kulingana na utaratibu za sheria zao za kila nchi, ndio ili tupate board members ambao wamechunguzwa vizuri na nchi za Afrika Mashariki kutoka kwa nchi zote member states, na mkurugenzi mkuu pia hivyo hivyo. Siku ambayo itapewa application ya kusema leo tunataka mtu ambayo kuajiri mtu ambaye awe mkurugenzi mkuu wa institution hii ya Statistics Bureau ambayo umuhimu wake nimeyataja hapo mbeleni, basi itakuwa ni kuwa nchi, watu ambao watakuwa wana apply ambao ni watu wa kutoka Afrika Mashariki watakuwa ni watu ambao wametimiza zile vikwazo vinavyohitajika kwa ofisa yoyote wa kiwango hiyo katika kila nchi kuanza kupitia.